Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan abadili wizara tatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameunganisha Wizara ya Uwekezaji na Wizara ya Viwanda na Biashara kuwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Ameunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Afya kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amebadili wizara tatu, ameunganisha Wizara ya Uwekezaji na Wizara ya Viwanda na Biashara kuwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Pia ameunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na Wizara ya Afya kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na pia katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Pindi Chana kuwa waziri ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia sera, bunge na uratibu. Ni katika kuendelea katika uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Pindi Chana kuwa waziri ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia sera, bunge na uratibu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Angeline Mabula kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Pia amemteua Ridhiwani Kikwete kuwa naibu waziri wa wizara hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katika uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Daktari Angeline Mabula kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliyokuwa ikishikiliwa na Waziri William Lukuvi. Pia amemteua Ridhiwani Kikwete kuwa naibu waziri wa wizara hiyo. Akiendelea katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemwambatisha wizara Jennifer Mhagama aliyekuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwenda ofisi ya Rais, Management, Utumishi na Utawala Bora. Akiendelea katika uteuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amembadilisha wizara Jenista Mhagama aliyekuwa ofisi ya Wizara Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwenda ofisi ya Rais, Management, Utumishi na Utawala Bora. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amembadilisha wizara Ashatu Kijaji aliyekuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Ni katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amembadilisha wizara Ashatu Kijaji aliyekuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kaendelea katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemhamisha Mohamed Omari Mchengerwa aliyekuwa ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo ambayo awali ilikuwa chini ya Innocent Bashungwa. Ni katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemhamisha Mohamed Omari Mchengerwa aliyekuwa ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo ambayo awali ilikuwa ikishikiliwa chini ya Innocent Bashungwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amembadilisha wizara George Simbachawene aliyekuwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Pia amembadilisha Innocent Bashungwa aliyekuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni akiendelea katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amembadilisha wizara George Simbachawene aliyekuwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Pia amembadilisha Innocent Bashungwa aliyekuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo kwenda Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Naye aliyekuwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amehamishiwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo awali Profesa Joyce Ndalichako alikuwa waziri huyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemhamisha Profesa Ndalichako kuwa waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Ni katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, aliyekuwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amehamishiwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia ambayo awali ilikuwa ikishikiliwa na Profesa Joyce Ndalichako. Akiendelea katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Hussein Bashe Waziri wa Kilimo. Awali Hussein Bashe alikuwa naibu waziri wa wizara hiyo. Anthony Mavunde ameteuliwa kuwa naibu wa wizara ya Kilimo. Na tukiendelea katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, amemteua Hussein Bashe kuwa waziri wa Kilimo. Awali Hussein Bashe alikuwa naibu waziri wa wizara hiyo, huku Anthony Mavunde ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Kilimo. Tukiendelea katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mabadiliko baraza la mawaziri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemhamisha Waziri Ummy Mwalimu kutoka TAMISEMI na sasa atakuwa waziri wa afya. Daktari Dorothy Gwajima anaenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum. Nilio tukiendelea katika teuzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mabadiliko baraza la mawaziri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemhamisha Waziri Ummy Mwalimu kutoka TAMISEMI na sasa atakuwa waziri wa afya. Na katika michezo na burudani, katika kombe la AFCON linaloendelea huko nchini Cameroon, Cameroon imepangwa Group A yenyewe ikiwa ni Cameroon, Burkina Faso, Ethiopia, Cape Verde. Group B likiwa linazishikilia timu za Senegali, Zimbabwe, Guinea na Malawi, huku Group C lenyewe linashika timu za Morocco, Ghana, Comoros na Gabon, huku Group D likiwa lina Nigeria, Egypt, Sudan na Guinea Bissau, huku Group E yenyewe ikiwa ina Algeria, Sierra Leone, Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, huku Group F lenyewe likiwa lina timu za Tunisia, Mali, Mauritania na Gambia. Hiyo ni katika kombe la AFCON linaloendelea huko nchini Kameruni. Huku katika ufunguzi wa kombe hilo, timu ya taifa ya Kameruni ilifanikiwa katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi kushinda nyumbani ikiwa na washabiki wengi kabisa kwa kupata goli 2-1. Kameruni ilifanikiwa kumfunga Burkina Faso jirani yake kabisa katika timu za Afrika ya Magharibi. Timu ya Kameruni imeweza kushinda katika ufunguzi wa kombe la AFCON linaloendelea huko nchini Kameruni, huku yenyewe ikiwa kiongozi wa Group A na tayari imekwisha shika pointi 3 za kuipiga Burkina Faso. Anayefuata katika grupu hiyo ni Ethiopia na Cape Verde wakiwa wenyewe chini hapo katika grupu linalounganisha timu 4 ambao ni Kameruni, Burkina Faso, Ethiopia na Cape Verde. Huku grupu C tukiliona lenyewe lina Morocco, Ghana, Komoro na Gaboni. Senegal, Zimbabwe, Guinea, Malawi wenyewe wako group B. Group D lina Nigeria, Egypt, Sudani na Guinea Bissau. Algeria, Sierra Leone, Equatorial Guinea na Cote d'Ivoire wenyewe wakiwa group E, huku group F likiwa lina Tunisia, Mali, Mauritania na Gambia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.